Kaunti ya Kilifi inataraji kujivunia pakubwa kutokana na mradi wa ujenzi wa taasisi ya mafunzo ya talanta katikati ama katika mji wa Mariakani, eneo la Kaloleni, kaunti ya Kilifi. Gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro aliutaja mradi huu ambao utakaobadilisha maisha ya vijana katika kaunti ya Kilifi na viunga vyake kupitia vijana ambao wamejawa na talanta katika jamii. Kundi hilo la wawekezaji likiongozwa na Profesa Humphrey Obura na naibu kiongozi wa shirika hilo ambaye kutoka Marekani Daktari Peter Smith limeshukuru kupewa fursa hiyo baada ya kaunti ya Kilifi kutoa idhini ya ardhi ya mradi huo sehemu ya Mariakani.
I'd just like to say, I mean, there's nothing probably more important than the education of our children. But in a wider sense, where I'm representing the US and the UK and Europe, there is a groundswell of investment in Africa. And there's reasons for that, because you carry so much potential, but you carry so much hope. There's a lot of chaos in the world, but really you are now at the forefront of a new era. And this project spearheads it, but I believe it will be the first of many.
We want to start one of the biggest universities in Africa. The first talent university would like to establish that on a 300-acre plot in Mariakani. This land was donated by Mzee Sangwangala before he passed away. We have received a donation of $9.2 million US from the World Talent Federation towards the establishment of this project.
Nafikiri hata kampeni yetu tulikuwa tukiahidi vijana na watu wa Kilifi kwamba tutakuza talanta, na nikaongea mara nyingi vile tutajenga viwanja ili tuweze kukuza talanta zetu. Sasa mmeona tumepata bahati kwamba tumepata wafadhili na tumeshakubaliana kuna shamba pale Mariakani ambayo tunaendelea kumaliza na hii familia ambayo ilikuwa nazozana na county. Kwa hivyo tumekubaliana kwamba tutawapa eka 300 za kuweza kujenga hiki chuo kikuu cha talanta.
Na gavana wa kaunti ya Samburu Lati Lelelit amebadilisha baraza lake la mawaziri kwa lengo la